Natumaini sasa kila mtu ako sawa, both sides. Haleluya. Hili ni neno ambalo sote tunalijua kutoka Sunday school. We have been taught the story of King Solomon na wisdom yake. Haleluya. Si ni ukweli? Kila mtu analitambua, si ni ukweli? That is why nimesema tusomewe neno alafu ni elaborate kiasi. So from that story we find two ladies walikuwa wanaishi pamoja, amen. Na they happened to give birth kama tu kawaida, si ni kweli? So one lady akalalia mtoi wake, but the other one akakufa. Huyo mwenye alilalia mtoto akafa, alafu huyo mwingine akabaki bado yuko hai, amen. But since no one anatakanga vitu zenye zimekufa, she thought twice, I exchange mtoto. That is the same way in this life tunapatanga baraka zetu zimeexchangiwa. Haleluya. But one thing nataka ku declare today, hakuna baraka zetu ama za mtu mwenye ako hapa leo zitawahi kuwa exchange. Amen.
Amen.
Hallelujah. There was a time dad akihubiri hapa alisemanga alitabiriwa gari and then a person came kumpatia gift ya gari, but akiangalia ile gari ilikuwa mzee. Si ni kweli? So if angechukua ile gari mzee, angepata hii yenye ako nayo. In your life, when you declare something, when you want something, be a go-getter. Hallelujah.
Amen. Amen.
Usikubali ati yenye inakuja tu ndo unapokea. Hata Wakikuyu wanasemanga ngoroanga ni muthũngũ ĩrĩaga kĩ?
Muthi.
Amen. Hiyo sijui kwa Kiswahili tutatafsiri aje. Amen, amen. Hallelujah. So hata wewe kwa life yako, wait for your blessings. Hallelujah. Zisikuja zenye zimefanana nazo, ufikirie ni hii. Have a discerning spirit. Amen. Discerning spirit itakusaidia kutofautisha if this is really God speaking ama hii ni majaribu tu. Unajua kuna baraka zinakujanga zimejifananisha. Kama yenye tulikuwa tunaambiwa bado hapa na dad ati mwanarika amekuja amepata, maybe ni mse kama mimi, si ndio? Nimepata mtu alafu namleta tena, kijana ananiambia some days to wedding, ananiambia sio mi. Hiyo ni baraka imejifananisha. Amen. Juu kama angekuwa yeye si angemchagua na waendelee. So be articulate in whatever you want to do in this life. Hallelujah. Have a discerning spirit. Amen. So after the child had died, wakaenda kwa king. Those days cases zilikuwa zinapelekwa kwa king, and it was during the reign of King Solomon. So wakaenda and king akasema, kama nyinyi wote mnasema huyu mtoi ni wenyu, si tumgawanishe basi katikati, kila mtu apate side ya. But the mother, ajuaye uchungu wa mwana ni nani?
Ni mama.
The mother akasema hapana, ona nikaba nyonage mwana wakwa muoyo no ekura ekuraihu.
Ekuraihu.
Yani akasema afadhali aone mtoi wake akiwa alive, but hata kama ako na mtu mwingi.
Mwingine.
So she chose to kupeana mtoto wake kwa huyo mama mwingine.
Mwingine.
Hallelujah. And that is when the king alijudge akasema hapana, through the wisdom of God ambayo alikuwa amempatia, akasema hapana. Indeed, huyu mwenye anasema aone mtoto wake, yeye ndo mzazi, and he gave the lady her child.
Ndiye mzazi.
Amen.
Amen.
Hiyo story inatufunza nini? There is no pain, hakuna gain without pain. Hallelujah. Hauwezi pata kitu kama bado hujagharamiki.
Hujagharamika.
Kubali kulipa gharama. Amen.
Amen.
Number 2, may God protect all our blessings. Hallelujah. Kuna zile baraka zenye tumeishi kuambiliwa kanisani na Roho Mtakatifu, may God protect them. Na zikikuja zikuje zikiwa kitu kĩihũrĩtio na gĩgathukathu na gĩkanjia gwĩka atĩa?
Amen. Kamili. Gĩgathukathukwo. Gwĩtĩkĩrĩra.
Gwĩtĩkĩrĩra. Hallelujah. Number 3, may our blessings never get changed. Hiyo hata nilikuwa nimesema, si ni ukweli? Irathimo iria tuthogoreire citikanaiyo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
And those hearts ambazo zimekuwa hurt ama zimeumizwa, mioyo ambayo imeumizwa through the process ya kupata kile ambacho ni chako, may God heal your heart.
Amen.
Makũmbĩ nĩ maingĩ, kwĩna kũnyararwo, kũrumwo.
Nĩguo.
The same thing dad aliongea hapa asubuhi. But one thing for sure, God, our God is an awesome God and he never fails. Ndukananoge nĩ gweterera. Amen.
Amen.
Usiwahi choka ni kungoja. Some blessings Takingi a process ndo zikuja, but ikikuja inakuwa ni blessing everlasting.
Mm.
Si ni afadhali ile kitu imekaa alafu ikam kuliko ile kitu inakuja alafu inaenda, si ni kweli?
Inaenda. Mm.
Don't get tired of waiting. Hallelujah.
Amen.
Some pains tunapitianga so that we can get something, si ni kweli? Na he turuo tuiguaga tutangĩiguanĩrwo, si ndio? Kila mtu ako na storyline yake ya pain yake, si ndio? Usiwahi kubali hiyo pain yote ume go through ikuwe bure.
Bure.
Wait upon the Lord and he will do wonders upon your life. Amen.
Amen.
May God hizo holes ambazo zenye zimekuwa zimechimbuliwa, may God fill them up for us. Amen.
Amen.
Tulima turia tuothe twanenjerwo ni shaitani thũ citũ, Mungu atusawazishie menja mariĩ agakunderia, si ndio?
Mam. Ĩĩ.
Menja mariku agathikathika, si ni kweli?
Nĩguo akamathika biũ.
Hallelujah.
Amen.
And then may God stir up wells of peace in our hearts. Twehe ithayo. Amen. Tunasemanga, there is a song of Phyllis inasemanga, thayo waku ũngiuma nakũ? Umaga ngoro, tondũ ngoro-inĩ nĩyo gĩthima gĩaku gĩa kĩ?
Ngoro-inĩ
Your heart is your source of joy. Amen. Chunga moyo wako, linda moyo wako. It doesn't matter yenye unasikia, yenye unapitia, yenye unaambiwa, yenye unaona. Hallelujah. Chunga moyo wako.
wako.
Amen. For God is on our side. We shall progress despite the wilderness. Ona tuinaga hatu tukauga atiriri, Mama Eli, sijui ameenda wapi, aga werũ-inĩ gũtiĩkaga atĩa?
Tũtũraga
Twĩ werũ-inĩ.
tũtiũkania na werũ-inĩ gũtitũragwo.
Again,
Ndĩ werũ-inĩ ngĩtuĩkania na werũ-inĩ gũtitũragwo.
that is a word to encourage you. Hallelujah. At despite the challenges, the circumstances you are in, hazitaishi. Ũndũ no ũndũ ũmwe kweli. You must progress. Hallelujah. Onokorwo no gũkiritũka, bora tu ume progress a part kidogo. Amen. And the secret to that is found in the book of 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Inasema, nataka tu uandike alafu tutaenda kusoma baadaye because of time. Hallelujah. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Inasema, be thankful to God in all circumstances, for this is the will of Christ Jesus for you. Amen. Ati hata kama unapitia mambo magani, be thankful to who? To God in all circumstances. Hata kama ni changamoto zinakaaje, just thank God. Andũ nĩ mahutagia ngoro ya Ngai na ihenya through thanking him. Si ni kweli?
Ĩĩ.
Even David, when the Ark of Covenant ilikuwa brought back to Jerusalem, si alidansia Mungu kwa shukurani yake yote until nguo zake zikavuka, si ni kweli? He was thanking his Lord, and indeed his kingdom was promised an everlasting reign, si ni kweli? So hata wewe, despite the circumstance you are in, be thankful to God. Hallelujah. Stop lamenting too much. Tigai gutindaga mugiteta. Very good. Tigai gutindaga mugitetia Ngai.
Gũteta.
Hallelujah. At times unateta mpaka Mungu anashindwa atapita wapi, juu akikuangalia umejaa tu complaints. Hallelujah. Be thankful so that God can have a place in your heart. Hallelujah.
Amen.
Hiyo iko kwa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Hallelujah. And then we have God's assurance upon everything yenye itapita, yenye circumstances zenye tuko nazo. We have an assurance from our God. Na kitu ambacho God amekuashua, no, inaweza fail kweli? Inaweza fail?
Hapana.
And that assurance is found in the book of Revelation chapter 3 verse 8 to 9. It says, I the Lord will open doors that no one will do what? Will shut. Hallelujah.
Amen.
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 Ati Mungu atafungua milango ambayo hakuna mtu, kitu au mwanadamu yeyote ataweza kufanya nini? Kufunga. Hallelujah. May that word be your portion today. Hallelujah. May you receive that word in a mighty way leo hii. May you declare and ujiambie tu katika maisha yako, in your family, in every situation and circumstance uko nayo, unapitia, declare those words.
Maana kila neno ambalo limeandikwa katika Biblia, it is true and it shall come to pass. To pass. Hallelujah. I will leave you with it's like a quote. It says, "God lets us hit the rock bottom to remind us that he is the rock at the bottom." Hallelujah. Ati wakati mwingine Mungu anatuachilianga tugongwe, si ndio? Ukaribaribwo, si ni kweli? At the end of it all tunajua that he is the rock at the bottom. Niwe ihiga rĩrĩa rĩtangĩka atĩa? Rĩtangĩenyenya. Hallelujah. Mimi nitawachia hapo because of time, na Mungu awabariki sana.